Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Kama kawaida, kama kawa bana, leo ni siku pekee ambayo tuliisubiri kwa hamu, ni siku ya Balenciaga Ginger kutoka nje na mke wake bana. Mwanangu, ukisikia pamewaka yani pana vibe fulani. Wacha nipige nao mastori, nichukue kama dakika 3 hivi. Sasa hizi unaendeleaje?
Salama.
Mambo mengine yakoje? Umependeza Mrs. Balenciaga. Una kipi cha kutuambia siku ya leo?
Kama aje yani.
Eti?
Niwaambie kama aje yani.
Yaani una kipi cha kuongea kuhusiana na siku ya leo? Maana ni siku fulani hivi ambayo itakuja kutokea kwenye maisha yako yote. Eti?
Sijui niwaambie aje.
Hauna cha kuongea.
Sogea.
Bana, Mrs. Balenciaga sio mwongeaji. Mrs. Balenciaga sio mwongeaji. Wacha nisogee upande wako kwa sababu muda si rafiki.
Hakuna.
Au si inakuwaje kama mkubwa?
Kama kawaida mzee.
Umewaka bro.
Shwari.
Hivi ulivyopigilia hapa, umepigilia shilingi ngapi?
Blaza, isikufiche kitu kama M3 hivi mimi mwenyewe.
M3 peke yako tu mwenyewe.
Milioni 3 mzee wangu.
Brother, sijachukua muda mchache ama sijachukua muda mwingi kuongea na Balenciaga Ginger, lakini baadaye baadaye tutapiga naye mastori. Mimi natoka Topaz Diara, Mr. Kabrandi Kadogo. Subscribe, like your comment, uwe wa kwanza kupata update zetu. Wanakwambia leo ni siku fulani vya vibe, siku fulani vya muonekano, siku ya Mrs. Balenciaga Ginger kutoka nje bana. Yani ukiangalia muonekano, ukiangalia pigo zake, tumeambiwa kuwa nguo tu ni milioni 3. Je, ya Mrs. Balenciaga itakuwa ni shilingi ngapi? Jiulize peke yako kwa sababu amefana sana, amewaka sana. Watu wanajiuliza hivi Balenciaga kwa hela yote hii ni kwa sababu ya usanii ama vipi? Bwana, hizi hapa ni mida zako pendwa. Subscribe, like, your comment, uwe wa kwanza kupata update zetu. Hatupoi, hatuboi. Mimi naitwa Gatopa Ziara, Mr. Kabrandi Kadogo. Wacha nikae kimya, utazame ali msafara wa Balenciaga ulivyoingia kwenye ukumbi mzima. Asante sana. Au sio? Wanaweza kucheza kidogo ama vipi? Msafara umekuwa ni mkubwa. Huu hapa ndo msafara, media kama zote, kameramani kama zote, vitu kama vyote bana. Au sio bana? Hii hapa ni media yako pendwa, subscribe, like, comment, wewe kwanza kupata update zetu. Hatupowi, hatubowi. Niite Topaz Diara, Mr. Kabrandi Kadogo. Asante. Tunaruhusiwa kufanya interview?
Akishakaa.
Akishakaa? Poa.
Shikeni picha hivi.
Wageukia hivi, wageukia hivi.
Wapi DJ? Wapi Angelina?
Kawaida kama kawa, anaitwa Gatopa Diara, Mr. Kabrandi Kadogo. Bana, exclusive interview nimekuja kwa sababu ya Balenciaga Ginger ambaye ni siku special kwa sababu ya mke wake kutoka nje.
Jamani ulinzi, naomba mfanye kazi yenu tafadhali. Jamani ulinzi, naomba mfanye kazi yenu tafadhali.
Wacha nipige leo story.
Watoto ni wengi.
Inakuwaje kama mkubwa?
Shwari kaka.
Umewaka blaza.
Asante mzee wangu.
Kuna kipi cha kutuambia kwanza kwenye siku ya leo?
Niseme tu namshukuru Mungu.
Yeah.
Alika watu wamefika salama.
Yeah.
Thanks God.
Mapokezi yamekuwa ni makubwa sana.
Yeah.
Au sio? Tuanze kwanza kwenye drip check za nguo. Hii hapa ni shilingi ngapi peke yako?
Hizi hapa ndugu yangu, hii hapa pika milioni 1 mzee wangu.
Milioni 1 peke yako.
Milioni 1. Sure.
Hongera sana blaza.
Shukrani mzee wangu.
Kwa wife material shilingi ngapi?
Kwa nini?
Kwa mke wako shilingi ngapi?
Mke wangu ni kitu kama sijui amenizidi sana, kitu kama milioni 5 hivi.
Milioni 5.
Material tofauti sana, check material tofauti.
Yeah.
Tofauti mzee wangu.
Umetisha sana.
Nyama mzee wangu.
Watu wanajiuliza hiyo hela ni kwa sababu ya muziki ama vipi?
Unajua hii hapa kuna support nyingi. Kuna muziki, kuna familia, hivyo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Yeah, kwa tuseme support ni kubwa sana, yani upande wa familia na muziki na kuendelea. Au sio? Una kipi kwanza cha kuambia watu kwenye siku ya leo? Maana siku ya leo ni siku ambayo itakuja kutokea kwenye maisha yako yote.
Niseme tu namshukuru Mungu. Mwenyezi Mungu anibariki kwa ndoa yangu basi.
Yeah. Au sio? Tuzungumzie hili hapa kwenye pati ya Balenciaga. Tukuona labda video za wasanii kupewa kadi. Vipi, watakuwepo ama vipi?
Wasanii wapo.
Yeah.
Walipewa kadi, watakuwepo wasanii.
Yeah.
Yeah.
Uliwapa kadi kama wasanii wangapi?
Siwezi kukumbuka, ni wasanii wengi tu nimewapa kadi.
Na asilimia kama wasanii wote.
Sikumbuki, ni wengi ndugu yangu.
Ila ni wengi sana. Au sio? Vipi? Siku ya leo ni siku ambayo labda tumeona mashamsham yamekuwa ni mengi. Na mahali ambako watu walikuwa wanaandaa labda itakuwa ni sehemu ya shughuli ni uwanjani pale. Imetokea imekuwa eneo kama na hii. Kwa nini?
Hapo ni dharura kwa sababu hapa tunaishi hapa, kuna mtu anatusimamia.
Yeah.
Kwa kuna mtu mkimbizi wa kambi.
Wakadija wangu ametosha sana kinoma
Yeah.
Mkuu wa kambi
noma, au sio?
Yeah.
ametufanya hivyo akatubadilishia hivyo.
Jamani, nafikiri kwamba hii hapa ni miongoni mwa vitu
Yeah.
Yeah. Au sio?
tunakwenda kufungua rasmi katika kipindi yetu ya mchana leo.
Nataka watu wanataka kufahamu.
Unaambiwa katika mchana leo tunakwenda kuonyesha vitu vya tofauti.
Watu wanataka kufahamu mahusiano ya Balenciaga na mke wake ilichukua muda gani?
Moja kati ya vijana machachari sana katika mchana leo anakwenda kupindua meza.
Ah bro, siwezi unajua imechukua kitu kama mwaka hivi.
I think kwamba kama utachukulia choko basi hiyo kitu
Yeah, kitu cha mwaka hivi.
Sure.
unazingatia, ndio? Na sio mwingine ni Balenciaga ameamua kupindua meza.
Kama mwaka afu watu ingia ndani, tunaenda.
Au sio? Lengo kuu labda la Balenciaga kuingia kwenye ndoa ni nini?
Wow, na ulimwengu kwamba tunakwenda kupindua meza, ndio? Wakati cheza na mimi, alafu baada hapo tunaingia kwenye ratiba zingine
Kwa sababu nimemridhia mke wangu,
Umemletea mke wako.
kutokana
naishi naye for sure.
Au sio?
na muda tena sio rafiki.
Neno moja kwa watu ambao wanakutazama muda huu.
Nakubali, nawapenda sana.
Au sio? Nichukue muda mdogo kupiga story na Mrs.
Jamani, nafikiri kwamba japokuwa sio kila mmoja anaweza akatoa kadi na akawajibika katika anatakiwa, lakini nafikiri watu muhimu na watu wengi sana kwa kati wapo, media zipo, wasanii wapo, wachekeshaji wapo, madansa wapo, familia ipo, marafiki wapo.
Balenciaga. Shem, neno moja kwa watu wanakutazama. Waambie watu kauli moja watu wanakutazama. Asante tu. Mahusiano yamechukua muda gani wewe na mume wako? Mwaka. Au sio? Lengo kuu labda la kuolewa na Balenciaga ni nini?
Nafikiri kwamba tunakwenda kupindua meza katika mchana leo, tunakwenda kuonyesha kitu
Jinsi alivyo.
Yeah.
cha tofauti sana ambao ni moja kati ya vitu ambavyo ni special sana kwa upande wangu.
Jinsi alivyo. Au sio? Asante sana kwa muda wako.
Kama utachukua choko, basi unaona sisi tunawazingatia, ndio.
Wacha nipige story na Shoba. Guys, si mnamuona Shoba? Oh, mnamuona Shoba.
Asante sana DJ.
Inakuwaje kama mkubwa?
Fresh.
Misha sikoje?
Ududu tu.
Umependeza. Tulitegemea utavaa sare na kaka mkubwa.
Asante sana DJ.
Vipi imetokeaje? Mbona mmevaa rangi tofauti na pigo tofauti?
Nafikiri hapo ni mpangilio yetu kwa sababu tungevaa tulikuwa tofauti sana.
Yeah.
Tufanye kitu tofauti, watu wametuzoea hivi.
Yeah. Au sio? Kaka mkubwa amepiga kinaita zaidi. Ni mziki ndio umefanya support ama vipi?
Nafikiri vitu ni vingi kwa sababu mna support ya muziki na mna support ya watu mbalimbali.
Asante. Asante sana DJ.
Yeah. Au sio? Una kipi cha kuongea kusema siku ya leo?
Ya nafikiri hapi kwangu, hapi kitu kikubwa ndugu wangu kafanya cause na appreciate kitu ambacho kifanya kwa.
Yeah. Au sio?
Hongera yake.
Neno moja kwa kaka mkubwa.
Ya ndoa njema na anatakia maisha marefu na mke wake.
Au sio? Nimependa sana kwa muda wako. Guys, nimechukua muda mchache kuongea na Balenciaga, Ginger na Shoba mwenyewe bana. Hizi hapa ni media zako pendwa za nyumbani. Subscribe, like, comment sio kwanza kupata update zetu. Hatupoi, hatuboi. Tuondoka duniani. Ciao.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.